Atachoma.
Gonga tena pande ile. Gonga hapa katikati.
Good morning, everybody. My name is Siele, the Deputy County Commissioner for Turkana Central. Today we are here, Kanamkemer location.
A distiller who she alleges she's a university student. Imagine a university student distilling chang'aa. We end up with the apparatus. We went also to Kanamkemer market, where we found a number of distillers and possessors and consumers. We have arrested at least about 36 people altogether. We have about 22 possessors and others are the consumers.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika taarifa za Jamii TV. La kwangu jina ni Silas Rubani. Hujambo na karibu. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter, X na Threads, Jamii Radio 91.0 FM. Hujambo na karibu na maeneo ya YouTube pia. Operation dhidi ya pombe haramu kwa baadhi ya vijiji hapa kwenye kaunti ya Turkana leo hii imeweza kushika kasi mno kupitia kwa maafisa wa polisi. Aidha, wanaoendesha shughuli hizo wamesema wako mbioni kuhakikisha kwamba kila kijiji hakuna pombe haramu inayouzwa kwa watu walio chini ya miaka 18. Wamesema hayo huku wakitaka wanaofanya biashara hiyo kuweza kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, leo hii imekuwa ni zamu ya kuingia katika vijiji vya Nepetet na Kanamkemer, aidha sehemu ya Mount Kenya ambako lita kadha wa kadha ya kada na chang'aa zimewezwa kunaswa. Kupitia kwa maafisa wa polisi, wamesema wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananasa wale wanaotengeneza pombe hiyo na kuwasambazia kwa wale wateja wao au wauzi katika soko. Wamesema kwa sasa pombe ambayo ilikuwa ikitengenezewa katika baadhi ya masoko sasa imekwepa na kutengenezea vijijini ambako wakazi wengi huwa hawafiki ama maafisa wa polisi kufikia kwa ukaribu, na badala yake husambazwa hadi kwenye mji mkuu ambako biashara ya kuuza pombe hiyo inafanyika. Kupitia kwa maafisa wa polisi, aidha, wamesema hayo yamethibitishwa wazi na kwani shughuli zao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanateketeza ngome ambayo imekuwa ikishiriki kwa kutengeneza pombe hiyo haramu. Wamesema katiba ya Kenya iko wazi, haitamzaza yeyote anayeweza kujiendeleza na biashara hii haramu ya kuuzia pombe aina ya chang'aa na kada. Afisa aliyekuwa akiendesha operation hiyo amesema hatamzaza yeyote. Huyu hapa akihojiwa.
Using money to buy this alcohol, and the source of money is questionable. Some of the cases of stolen properties, stealing around the town is because of money, people looking for money to go and buy this illicit brews. We know the relationship between the rising cases of theft in town and this kind of business around here. So what we are saying is that we want to minimize as much as possible. I decided to come out personally with my commander here so that we show them, our community, the seriousness. And we have mapped the areas where this alcohol is being sold inside the shopping center, and the brewing itself is done outside the center. Drinking is the suburbs in town. So that is what we want to do this. I want to advise my people. Nataka niwaambie watu wetu ambao labda wanafanya biashara kama hii kwamba serikali haitakubali. We shall not relent. Wajaribu biashara ingine kando na hizi ambazo haiambatani na sheria. Nataka pia kuambia watu wetu kwamba kienda Christmas, kuna vile tumeweka mkakati kila kona ya hii town. Kuna ofisa moja ambaye amepewa chunga Kanamkemer, chunga those other sites, the entire sub-county, kutoka Kalokol, Kerio na hapa.
Wakati huo huo, aidha, maafisa wa polisi wamesema mshukiwa mkuu aliyetoweka, aidha, bado wangali wanamsaka mno, na endapo atapatikana atatiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Wamesema kuwa pombe hiyo ambayo inayopikwa ina kemikali kali inayodhuru afya ya wote. Huyu hapa akizungumza.
A distiller who She alleges she's a university student. Imagine a university student is stealing chang'aa. We end up with the apparatus. We went also to Kanamkemer Market, where we found a number of distillers and possessors and consumers. Have arrested at least about 36 people altogether. We have about 22 possessors and others are the consumers. GCC, we started at Napetet, where we arrested about six people, distillers, with 340 liters of kada and 60 liters of chang'aa, and we destroy over 600 liters and the apparatus.
Hata hivyo, baada ya kushikwa, aidha wamepelekwa hadi kwenye kituo cha polisi kilichoko katika Lodwar na wanasubiriwa kufunguliwa mashtaka dhidi ya pombe hiyo haramu. Kufikia hapo sina budi nafika tamati awamu hii ya jarida kwa wakati huu. La kwangu jina ni Silas Rubani na kutakia kila la heri, Christmas njema. Bye bye.